Bila shaka umezungumza mengi sana, naomba tulihitimishe hili sakata. Nini sasa hitimisho la hili hapa? Maamuzi gani ambayo mnayachukua na mnayamaliza?
Mnayachukua.
Sawa, mimi kwenye hitimisho
Hitimisho.
kwanza nitamshauri ndugu yangu Bwana Shafii Dauda.
Bwana Shafii Dauda.
Na pia nitatoa onyo kwake. Hii media press pia itaserve as an official warning.
Yaani mtatoa press release kabisa.
Hii press hapa tunazungumza,
Mnaizungumza hapa sasa hivi, lakini mtatoa pia press release.
hii ni official warning kwake kwenye kuendelea kuzungumzia interest za nani? Za mchezaji. Warning ni kwamba aache mara moja hizi initiatives anazozifanya za kumzungumzia Ladack, aache, hana mandate ya kuzungumza.
Ndio. Ndio.
Tumeacha mara kwanza kwa sababu hatukumwambia, lakini tumemwambia sasa hivi kwa sababu amezungumza kwenye media na sisi tumejibu kwenye media. Aache mara moja kuzungumzia interest za mchezaji. In any way, kama ataendelea kuzungumza tena ikamuaffect, either akafanya defamation kama alifanya mwanzo, kuharibu reputation na kushusha soka na thamani ya mchezaji, tutarespondi kwa taratibu za kisheria safari hii.
Ndio.
Lakini ushauri na onyo jingine pia, aache kuzungumzia taarifa za management. Sisi pia hatujamruhusu, hatujamuauthorize kuzungumzia anything on behalf of the player.
Yeah.
Kwa hiyo asizungumze mpaka sisi tumpe mandate, tena written notice, written consent. Bwana, tumekuruhusu zungumza. Kama hana written consent ya kuzungumza chochote as a manager au kinachohusu management ya Ladack Chasambi, aache. Hiyo ni warning ya management. Lakini warning ya mchezaji ni kwamba asiendelee kufanya chochote kitakacho affect interest zake tena. Umeelewa?
Ndio.
Akifanya hivyo hatua za kisheria zitachukuliwa. Lakini kama mshauri, mimi namshauri kama ndugu yangu Bwana Shafii, kama ndugu yangu, kwenye mpira tunaelekezana. Nimeelezea ukweli, nimeelezea taarifa sio za ukweli za kupotosha, nimeelezea ukweli, nimeweka sawa jamii. Hakunaga uadui kwenye mpira.
Yeah.
Usilete uhasama kwa mchezaji ama kwa management ama kwa mtu yoyote. Taarifa tulizotoa ndo sahihi na ndio ukweli, na ukurasa wa majibizano tumeufunga wakati huu.
Ndio.
Kama utataka kuongea tena chochote kuhusiana na Ladack Chasambi, iweke kwenye maandishi, itume kwenye ofisi, tutakusikiliza, tutakujibu kwa maandishi.
Ndio.
Kama una madai, unahisi una madai dhidi ya Ladack, yalete, kashtaki mahakamani. Kama ni issue ya michezo unataka kupeleka TFF wherever, sisi tutarespond and we will stand on behalf of the player. Otherwise usizungumze vitu vingine ambavyo huna claim, huna madai, huna nini, huna hizo power nilizokuambia, huna mandate, huna sababu tena ya kuendelea kuliongelea.